Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Unapokuwa mteule wa rais umeshateuliwa, huwezi sasa, na ni mwiko kisheria na kwa mujibu wa katiba ya uchaguzi. Haiwezekani katika sisi watu 15 tunaogombea urais leo akasimama mtu akasema mimi namuunga mkono mtu fulani. Kwanza atakuwa mjinga sana, alafu atakuwa amekiuka sheria zote, kwa sababu haziruhusu. Mtu mwingine yoyote anaweza, mtu mwingine yoyote yule anaweza, lakini ukishoingia kwenye ballot paper, wewe ni mgombea wa urais, alafu unasema jamani, mimi naitwa Membe, mimi namuunga mtu fulani, inabidi upelekwe Mirembe.
Ndugu Membe alipokuja kwenye chama chetu, tulimwambia mapema kabisa, tulimwambia kabisa kabisa kwamba maamuzi ya mkutano mkuu ni kwamba tushirikiane na vyama vingine. Je, mwenzetu, unachukua nafasi hii, tukiamua kushirikiana na vyama vingine utakubali? Akasema naam, nitakubali. Kwa hivyo naomba wanachama wote wa ACT, sio kwamba hatumpendi Membe, lakini kashindwa. Mimi namchallenge afanye hizo kampeni zake, tuone. Tuone. Tuone hizo kampeni zake ziko wapi. Basi nia yake ni kuwachanganya Watanzania tu. Lakini msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba mgombea anaelekea kushinda ni ndugu Tundu Lissu. Na mimi jana nilikuwa naye Moshi katika mkutano mkubwa sana, mkutano mkubwa sana Moshi. Na nikasema wazi wazi kwamba namuunga mkono Tundu Lissu, na naomba wafuasi wetu wote wamuunge mkono Tundu Lissu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.